Naam, habari za saa hizi wapendwa ndugu jamaa na marafiki wa Babu Bidabida Online TV. Leo tupo katika episode ya mwisho, episode 3 ya magonjwa ya kina mama na tiba zake. Ndugu yangu, kama we ni wa kwanza kuona video hii, basi usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichopo chini ya video yako hii. Imeandikwa subscribe, kama neno hilo hapo jekundu unavyoliona limeandikwa subscribe, alafu utabonyeza kikengele hicho hapo kitakachojitokeza. Asante. Somo lililopita tulidiskasi magonjwa ya kina mama na tiba zake. Ndugu yangu, nimeamua kueleza hivi kwa sababu watu wengi sana na wanawake wengi ni wagumba, wanaume wengi ni wagumba, halafu hawafahamu nini tatizo. Kwa hiyo leo nimekuja kueleza ugonjwa wa PID ni nini. Kama nilivyoahidi, basi tutaeleza ugonjwa wa PID ni nini. Ugonjwa wa PID au Pelvic Inflammatory Disease ni ugonjwa wa maambukizi unaotokea katika via vya uzazi sawasawa wa mwanamke ambao huhusisha maambukizi katika shingo ya kizazi. Ukisikia PID, hiyo ndiyo definition yake kwa Kiswahili. Ni ugonjwa wa maambukizi unaotokea katika via vya uzazi wa mwanamke ambao huhusisha maambukizi katika shingo ya kizazi chake. Hebu tuangalie vyanzo na vihatarishi vya kupata ugonjwa huu wa PID au Pelvic Inflammatory Disease pamoja na Chlamydia trachomatis ambao ndio chanzo cha maambukizi ya ugonjwa wa PID. Ingawaje kuna aina kadhaa kadhaa za vimelea vinavyohusishwa kubadilisha ama kusababisha ugonjwa wa PID. Sawa sawa, eh? Hivyo nilivyovitaja hapo ndio vyanzo vikuu au ni maarufu kusababisha ugonjwa wa PID. Pamoja na vimelea hao kuwa chanzo kikuu cha ugonjwa wa PID, zipo njia kadhaa kadhaa hatarishi kusababisha maambukizi. Sawa, eh? Na hayo ni kama yafuatazo: ni kutumia vipandikizi vya nini wenyewe wanaita vya mfuko wa uzazi, ni kwa kifupi chake kinaitwa IUCD, kama njia mojawapo ya uzazi wa mpango. Sawa. Na pia vile vile kusafisha ama ni kufanya ngono, no, kufanya ngono isiyokuwa salama. Ina maana kuna watu wanafanya ngono dhembe, ile ni vihatarishi vya kupata ugonjwa huu wa PID. Pia vile vile ni maambukizi ya njia ya uzazi mara tu baada ya kujifungua mwanamama au mimba kuharibika, pale kuna uwezekano mkubwa wa kupata PID. Pia vile vile ni kuambukizwa kupitia damu yenye vimelea vya PID. Una uwezekano wa kukutana na mtu ama kuchangiwa damu, kumbe ile damu ina virus wa PID. Na pia vile vile ni kupata maambukizi wakati wa kutoa mimba kwa njia isiyo salama, sio sahihi. Ina maana hii ni unapata maradhi. Sasa tuangalie dalili ama viashiria vya ugonjwa wa PID. Utamjuaje mama huyu ama mke wangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyu anaumwa ugonjwa wa PID, Pelvic Inflammatory Disease? Kuna dalili mbalimbali zinazoweza kuashiria ugonjwa huu wa PID. Miongoni mwa dalili hizo ni moja, mwanamke kupata maumivu ya tumbo hasa maeneo ya chini ya kitovu. Ya pili, kupata maumivu wakati wa kukojoa. Ya tatu, kupata homa na kuhisi kichefuchefu mara kwa mara. Na ya nne, kupata maumivu ya mgongo wa kutapika. Na ya tano, kupata hedhi bila mpangilio maalum. Leo umeenda tarehe 6, mwezi ujao umeenda tarehe 8, mwezi huo umeenda tarehe 31. Na nyingine wanakuambia kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Hizi ni dalili za PID. Pia vile vile kutokwa na uchafu ukeni ule mweupe, na wengine hutoa harufu mbaya kweli. Utakuta mwanaume unafanya naye mapenzi mwanamke ama tendo la ndoa, baadaye baada ya kuplease yule anatokwa na harufu mbaya, yani inatanda chumba kizima, yani inanuka, ambayo unasema kama huyu mwanamke sasa hii sehemu zake za siri huku kwa bibi ni kumeoza ama huyu ameshaoza. Hapana, hizo ni dalili za PID. Na kwa kuwarahisishia, hipi namna ya kujiepusha na ugonjwa wa PID au Pelvic Inflammatory Disease, jinsi gani ya kujiepusha nao? Pamoja na kuwepo na dawa za kutibu tatizo hili, ni vyema kujiepusha. Ni sawasawa kama kuepuka na maradhi ya ukimwi VVU. Kwa hiyo ni kuacha ngono.
Sawa, eh? Kwa hiyo ukiacha ngono hutopata ukimwi. Kwa hiyo na hii hapa ni vyema kujiepusha na vihatarishi vya kupata tatizo hili kwa kuzingatia yafuatayo. Kwanza, epuka kufanya ngono hovyo. Pili, jiweke tabia ya kufanya vipimo mara kwa mara hasa kwenye uzazi. Tatu, usifanye mapenzi mara baada ya kujifungua au mimba kutoka mpaka utakapopata ama kuhakikisha shingo ya uzazi imefunga vyema. Sawa sawa, eh? Kuwahi kuonana na daktari pindi utakapoona dalili hizi za ugonjwa. Sawa, eh? Kuwa msafi na kula lishe bora. Hizi ni namna ya kujiepusha na ugonjwa wa PID. Je, jinsi gani ya kutibu tatizo la pelvic inflammatory disease, kwa kifupi chake ni PID. Ugonjwa huu unatibika vizuri tena kwenye tiba za asili. Ndugu yangu nakusihi, hebu pendelea kutumia tiba asili na tiba mbadala ambazo zenye uwezo wa kutibu tatizo lako tena kwa bei rahisi sana wewe mwenyewe. Ni kitendo cha kukadiria tu kufata masharti ambayo utakayoambiwa na kufanya wewe mwenyewe. Ugonjwa huu unatibika, hivyo kuwa tayari na unaumwa na umezunguka sana hospitali bila msaada wowote ule, kutumia dawa nyingi na hujapona, basi tumia dawa hizi za mitishamba. Cha kwanza, tafuta majani ya mronge. Cha pili, tafuta maganda ya ndizi mbivu. Cha tatu, tafuta maganda ya parachichi. Cha nne, tafuta kitunguu saumu. Sawa sawa, eh? Hivi vitu unahitajika uvichanganye dawa hizi kwa pamoja, kisha utie katika chupa ya asali. Kabla ya kutia kwenye chupa ya asali, hizi dawa inahitajika uziweke juani zikauke. Zikisha kauka, ina maana utazisaga. Ukisha saga utapata unga. Ule unga utakaopata ndio unatakiwa ujaze katika asali. Sawa, asali hiyo ujazo wa nusu lita. Sawa sawa, eh? Nusu lita unaweza ukatia vijiko 4 au 3 katika nusu lita. Yani ina maana unaweza ukatia vijiko 4. Kama we ni muoga muoga sana, basi tia vijiko 3 mpaka 2.5, mwingine mpaka 1.5, lakini barabara ni vijiko 2 tia kwenye asali ya nusu lita. Natumia kwa kunywa kijiko kimoja cha chakula kutwa mara tatu kwa muda wa siku 14. Hakika utapona na njia hii ya uzazi zitakuwa wazi. Kwa hiyo kule kote tulipotoka kuanzia mwanzo wa ugumba mpaka mwisho, hii ndiyo tiba yake fasaha. Lakini tuangalie dawa ya kufungua uzazi na kuondosha maradhi katika mfuko wa uzazi. Sawa, changanya mchanganyiko huu kwa makini na ujazo sawa. Tafuta unga wa kungumanga, tafuta unga wa mdarasini, tafuta unga wa mronge, tafuta unga wa habati soda. Kisha tafuta unga wa kitunguu swaumu na tafuta unga wa tangawizi na tafuta unga ambao wa uwatu, ila uwatu uwe si mwingi sana. Yaani kama hivi umetia vijiko vinne vinne, basi uwatu tia vijiko 2. Sawa, eh? Tia na unga wa pilipili manga ama pilipili mtama vijiko 2 au kijiko 1.5, kwa sababu pilipili mtama inajitokeza sana. Nimefanya hivi kwa kutokana kuna wengine wana matatizo ya maradhi ya vidonda vya tumbo. Sawa, kwa hiyo itakusaidia. Utachanganya dawa zote hizi kisha utatia katika asali mbichi ujazo wa nusu lita, kisha utakuwa unakunywa. Ina maana hii dawa nusu lita kama mwanzo tu utatia vijiko 3 mpaka 2.5 mpaka 2 mpaka 4 kulingana na wewe mwenyewe, na utakunywa asubuhi, mchana, usiku mpaka iishe hiyo asali yako. Dawa hii inafanya kazi takriban 10 au 15, lakini nitakutajia baadhi ambazo ni muhimu. Cha kwanza, dawa hii inasafisha njia ya uzazi. Cha pili, dawa hii hutibu magonjwa ya zinaa. Dawa hii hutibu ama huzibua mirija ya uzazi, hutibu tatizo la ugumba, kuleta hamu ya tendo la ndoa, kuondoa uvimbe kwenye kuta za uzazi na kuondosha asidi zinazotengenezwa na manii katika mfuko wa manii. Pia dawa hii husaidia sana kwa kina baba ama sisi kwa kina baba Wenye mapungufu ya nguvu za kiume. Aisee, hii ni dawa tosha na ni nzuri kabisa kabisa. Usisahau somo hili mpaka hapa mwisho limetolewa na Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila siku ninavyoyatoa. Na usisahau Babu Bidabida ameanzisha grupu jipya. Grupu hili la WhatsApp utalipia shilingi 5,000 ya Kitanzania na kila baada ya mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000 ya Kitanzania, ambayo utajifunza katika hilo grupu matatizo mbalimbali. Matatizo haya ni mimi mwenyewe pia nina uwezo wa kuyatibu na wewe mwenyewe unaweza ukajitibu, kama vile kisukari, presha, vidonda vya tumbo, miguu kuuma, kuwaka moto, matatizo ya akili yani vichaa, bawasiri, na kufukuza mapepo ya aina mbalimbali, kufungua vifungo vya kichawi na nguvu za kiume, uzazi, uvimbe tumboni, sawa, kumuita mtu aliye mbali, kusafisha nyota, mvuto katika biashara zako na kuondoa mikosi katika mwili. Hizi tiba utazipata katika grupu hilo, na mimi mwenyewe nina uwezo wa kukusaidia. Kama ukishindwa, basi fika ofisini kwangu Yombo Buza kwa Mama Kibonge, uliza njia panda ya Kitunda ilipokuwa Gaddafi Square zamani, sasa hivi kuna kawoshi ya Nyabantu Kawoshi. Ukifika hapo uliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida, utakuta bango liko barabarani limeandikwa Babu Bidabida duka la madawa ya asili. Ukifika hapo dawa zote za maradhi haya niliyokutajia utazipata. Usikose dawa yangu ambayo ya kisukari ipo na nitaitambulisha hivi soon, ambayo ni nzuri sana hii dawa na yenye kutibu kabisa tatizo la maradhi ya kisukari. Yaani ndo tutakomesha kabisa maradhi ya kisukari. Nitataarifu hivi karibuni ikikamilika. Pia usikose mafuta yangu ya ajabu, ambayo mafuta haya yenye uwezo wa kutibu maradhi yote kasoro uzee na uhai. Maradhi haya yote niliyoyataja hapa nyuma yana uwezo wa kutibiwa na mafuta haya tu pekee, ambayo ni mafuta kiboko na mafuta mazuri sana. Pia usikose mafuta yangu ya mvuto yanayoitwa kiboko ya mvuto, ni mazuri sana sana sana. Napatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge kwa namba za simu zifuatazo 0692 00 83 83. Nitafute WhatsApp kwa namba hizo, nitafute Imo kwa namba hizo, nitafute Facebook kwa Babu Bidabida, pia Instagram kwa Babu Bidabida, lakini sana sana WhatsApp na Imo, hapo ndio nitabezi sana. Nipigie muda wote. Ukiona haujapokelewa simu yako, basi jua tu kazi za hapa na pale zimetubana, lakini tutapokea kadri siku zinavyokwenda na tutakuwa tayari kabisa kwa kuathirishia wewe mwenyewe tiba huko ulipo. Kama uko Dar es Salaam fika, kama hautoweza kufika basi tuna supply ndani na nje ya Tanzania na Dar es Salaam kiujumla. Wewe nipigie na mambo yatakuwa mazuri kabisa kabisa. Fika kwenye grupu langu na mambo yatakuwa mazuri inshallah. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sisi ni wafanyaji, mtekelezaji ni Allah tabaraka wa taala, atusaidie. Na somo letu la magonjwa ya kina mama na tiba zake hapa limefikia mwisho. Tukutane katika somo lijalo la mateso ya mapenzi, na tutaeleza njia mbadala za kutibu maradhi mbalimbali inshallah. Bye bye.